Yani dini yako ndugu hilo.
Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea kukumbushana katika silsila yetu ya akhlaqul mu'min, ya tabia za mu'min. Leo tungependa kukumbushana tabia muhimu na adhimu ambayo kwamba ni alqanaa, ambayo kwamba ni kukinai, kutosheka na kuridhika kwa kile alichopewa binadamu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika taarifu ya kiistilahi tunasema hiya ridha bima a'ta Allah, ni kuridhia kwa kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Kwa hivyo suala la kukinai, kutosheka ni suala ambalo kwamba ni muhimu. Kila Muislamu ajipambe na sifa hii, vinginevyo utajitia katika matatizo kwa kujaribu kuishi maisha ambayo kwamba siyo yako. Na ikiwa tunataka tuwe ni watu ambao kwamba tuna roho za utajiri, basi turidhie kwa kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Warda bima qasamahu Allahu laka takun aghna nnas, na ridhia kwa kile ambacho kwamba Allah amekupangia katika maisha yako, utakuwa ni tajiri kuliko mtu yoyote. Na pia tujue kuwa alqanaatu, kukinai, kutosheka, kanzun la yufna, ni hazina, is a treasure ambayo kwamba haimaliziki. Na pia tujue kuwa yote ambayo kwamba anayetaka utajiri wa nafsi, wa man arada alghina falqanaatu takfi, yoyote ambayo kwamba anayetaka utajiri basi kukinai kutamtosha, maanake huwa ni utajiri mkubwa. Kwa hivyo binadamu hufai kujifananisha na watu, kwa sababu kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala amempangia maisha yake tofauti tofauti. Kwa hivyo haifai mathalan familia kujifananisha ama kuiga familia nyingine, tukaingia katika ushindani na ghera zisizokuwa na faida. Mfano, mtu akasema kuwa maadam mtu fulani ama familia fulani ilifanya harusi ya 100,000, basi mimi nitafanya harusi ya 1,000,000. Hata kama una uwezo utakwenda kutafuta, utakapotafuta utakopa, utaingia madeni ufanye ili uwe kama kina fulani. Au mtu aseme kuwa maadamu watu fulani ni wao ni kama sisi, wamenunua nyumba, basi na sisi pia lazima tutanunua nyumba, hata kama kwa mkopo. Utakuwa wewe unajifananisha na watu na ambao kwamba kila mmoja ana maisha yake. Ama ukasema kuwa maadamu watu fulani, rafiki yangu fulani au familia fulani imenunua gari, basi na sisi pia mpaka tununue gari, hata kama pia hatuna uwezo, tujiingize katika gharama, katika mikopo, ili tuwe kama kina fulani. Kwa hivyo mwisho tusipokinai, tusipotosheka na ile hali ambayo kwamba Mungu aliyotupangia, tutaingia katika madeni, yakiwemo madeni ya riba. Mwisho maisha yatatuharibikia, hamu na ghamu zitatanda katika familia zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea, wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, wala musitamani vile ambavyo kwamba watu wengine wamepewa, wamefadhiliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko watu wengine. Allah amempa mtu fulani kitu fulani, basi wewe usitamani kile kitu, wewe baki katika maisha ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupangia. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufunza mafunzo adhimu, anatuambia izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fi ma inda an-nas yuhibbuka an-nas. Chukia au ipe nyongo dunia, ipe mgongo dunia, yuhibbuka Allah, Allah atakupenda. Wazhad fi ma inda an-nas, na pia uipe nyongo ama upe mgongo vile vilivyomo na watu, vitu vya watu usivipende, usivitamani. Ukiwa namna hiyo, basi yuhibbuka an-nas, watu watakupenda. Kwa hivyo tukitaka tuwe na furaha na raha katika maisha yetu, basi tuwe na qanaa, tuwe ni watu wenye kukinai, watu wenye kutosheka na kuridhia.
Kile tulichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ile hali yako uliyoko basi uridhie, kwa sababu huo ndio mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Tajenga wako utu, usiwe na hasira, ndugu hupati kitu. Hasira ni hasara, shika ya wema wetu, shika ya wema wetu.